Why matatizo yako yawe ni makwazo kwa wengine? Yani, why would you let other people get hurt just because you're getting hurt? Mimi I'm not understanding it. 'Cause kila mtu na maisha yake, kila mtu na furaha yake.
Labda tumelelewa hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu wewe una raha, unataka kila mtu akose raha. Mimi watu wa hivyo hapana. Eti kama una amani, kila mtu akose amani. Kama umefiwa, sijui kila mtu afiwe.
No, wengine Diva huwa hawana amani, lakini hawajui kama hawana amani.
Come on.
Kuna watu hawana furaha, lakini hawajui kama hawana furaha.
Mm. Mm.
Wanadhani wako sawasawa. Kwa hiyo wanapokuwa wakitupa zile nyongo zao kwa watu wengine, wao wanadhani wako sawasawa.
Mm.
Na ndio maana watu kama hao wanahitaji psychologist kuzungumza nao na wawaambie wewe unaumwa, unaumwa 1 2 3 4, unabidi usaidiwe.
Mm. Mm.
Bahati mbaya nchi yetu bado psychologist ni wachache sana. Hata zile tamaduni za kwenda kwa psychologist bado hazijakuwa sana, na bei zao zinakuwa kubwa hivyo.
Wachache na bei nyingi. Mm.
Lakini ukweli Diva, watu wengi wa Tanzania wengi wanaumwa, yani wana matatizo mazito ya kifikra, wana matatizo mazito sana ya kisaikolojia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sometimes tuwasameheni tu, tuwasameheni tu.
Ah, ah. Mimi I believe when you keep on forgiving someone, it means you give this person the power ya kuendelea kufanya mabaya.
Yes. Yes. Okay.
That is what I believe. I don't believe in, yani that is what I believe. Au sio, Nina?
Lakini hata ukisema umhukumu, shida inakuja hivi Diva, shida inakuja hivi.
Unapomsamehe mtu kila siku anafanya ubaya, unamsamehe kila siku. Mm.
Kuna usemi muhimu sana unasema, ukipigana na nguruwe atakuvuta kwenye matope, halafu atakuchakaza kwa sababu pale ni uwanjani kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukishitaka kushindana na mjinga atakuvuta kwenye ujinga wake, alafu wote mtaonekana wajinga.
Mm.
So sometimes unaona okay, kumbe ana matatizo yake huyu, unamwacha nayo.
Mm. Kuna pia msemo unaosema, kuna msemo pia, sorry, unasema mjinga ajibiwe kadri ya ujinga wake na mwerevu ajibiwe kadri ya werevu wake.
Ehe. Lakini Diva, sio kila kitu huwa kinajibiwa. Wakati mwingine ukimya ni jibu tosha. Kuna ujinga mwingine unaujibu kwa ukimya.
Ukimya pia ukizidi ni ujinga. Yani unaambiwa vipi? What is wrong with you? Embu, embu, embu jibu.
Yeah. Mimi nafikiri mtihani wangu ni ile watu kubuli watu wengine kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. And that is the problem.
Kwa hiyo mimi nafikiri jamii, hebu ukiona mwenzio anafanya kitu sio kizuri, tafuta.
Bullying.
Kuna mimi watu wamenifuata kwenye DM kabisa.
Mm, mm,
Dokta, kuna hiki na hiki na hiki. Mbona sisi tunaona kama vile hauko sawa sawa?
mm, mm,
Nikamwambia ndugu yangu, I know 100% siko sawa sawa kabisa.
mm, mm.
Niombee tu dua. Kuna siku nitakaa sawa.
Kweli.
Yes. Kwa sababu hakuna ambaye yuko sawa sawa.
Mm,
Mimi sipo sawa katika hiki, wewe haupo sawa kwenye kingine.
mm, mm.
Nobody's perfect.
Na kwa nini alisema hauko sawa sawa? Uko unhappy?
No, no, no. Yeye alisema sipo sawa kwa sababu wake zangu wapo kwenye mitandao na hawajajistiri, kwa mtazamo wake yeye. Nikamwambia okay, kwa maana hiyo niombee dua, kuna siku watajistiri, kwa sababu hata wewe na ya kwako.
It's better mwanamke ajistiri lakini hachiti.
Kwanza sio kuchiti tu.
Eh, kuliko unajistiri cheating ndo.
Mwanamke, amri ya kwanza aliyopewa mwanamke kwenye Bible ni kumtii mumewe.
Mm, mm, mm.
Ndio amri ya kwanza ambayo mwanamke alipewa.
Na hata wanaume wanapenda kuheshimiwa.
Lakini bahati nzuri kwenye Uislamu amri ya kwanza aliyopewa mwanamke ni kumtii mumewe. Tena kwenye Uislamu imeenda mbali zaidi.
Mm, mm, mm,
Imeenda mbali zaidi. Alisema Mwenyezi Mungu kwenye hadithi Qudsi kwamba laiti angeamrisha binadamu amwabudu binadamu mwenzie, basi angeamrisha mke amwabudu mumewe.
mm.
See how far it is going to go. Sasa tuangalie hawa ambao wamejistiri, wanawatii waume zao kwa namna hiyo.
Lovey dovey.